Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Eti kanyaga kama fisi ana roho ya usnicha kulisha kuvishkwane vipi kanyaga. Ebane, it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba, chemba nambari moja kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips pia, hapa ndo mahala pake. Hapo nilikuwa nawasalimia wale wazungu wazungu, that's why nikasema it's another beautiful day, another beautiful time. Lakini kwa wale Waswahili wenzangu, nikiwacha hivi hivi haitakuwa poa. Waswahili tunasema ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena, ni saa nyingine tena. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba, so ni mwendo wa tena na tena na tena na tena. Hiyo ni kwa wale wenzangu Waswahili. E bana, siku ya jana tarehe 24 mwezi Juni mwaka 2019, nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, aliachia mashine yake mpya, anaizungumzia Kanyaga, ambayo imeproduziwa na Istukizi Zombie, anajiita hivyo mnyama huyu jamaa. Ndiye producer ambaye aliachia Tetema, I mean ndiye producer ambaye alitoa Tetema na hit song nyingine kadha wa kadha. So jamaa anajua kutoa hits. Akanyaga pia ni hit 100%, cause ni ngoma fulani hivi kwa wale ambao tayari wamekwisha itazama au kuisikiliza watakuwa wanafahamu uzito wake. Ni ngoma fulani hivi ya kuchezeka chezeka, ni mwendo wa kukanyaga. Wale sijui wazee wa nitumie bando kanyaga, wale sijui mademu ambao kidogo wanapenda kuchuna chuna sana, hapana bana, kanyaga sio kwa usawa huu. Kuna wale watu ambao ukiweka status tu wanasema nitumie hiyo, sema Diamond nimewasahau, pia nao ilibidi awakanyagwe. So kuna watu wengi sana ambao muondano wametajwa wakanyagwe, ila kasoro wambea. Wambea hatukanyagwi ng'o. Diamond Platnumz kama kuna mahali ametutaja inabidi aombe radhi, inabidi apate muda atuombe radhi. No, wambea hatupaswi kukanyagwa. E bana, as I told you, nguli huyo muziki wa Bongo Flava siku ya jana aliachia hiyo mashine, ni mashine kweli kweli, na humo ndani kuna mstari mmoja anasema kama buti la mugambo kanyaga, wale wavuruga mipango kanyaga, wazee wa Insta michambo, eti baby niunge bando kanyaga. Lakini kuna mahali pia Diesel fulani kama amerusha dongo kwa Zari the Boss Lady, cause mstari huo watu wameutafsiri hivyo, na Hamisa Mobetto, bila kumsahau Wema Isaac Sepetu. Kwa ujumla ni maex zake wote ambao aliwahi kudate nao. Right now anadai kwamba hataki mazoea, ni kuwakanyaga tu. Alisema kwamba uzushi tunaukanyaga, wale mashemfeki nao pia inabidi wakanyage, nuksi kanyaga, mawifi pia kanyaga, mpaka maex eti tuwakanyage kweli. So maex pia amewataja kwamba inabidi wakanyagwe, tusiwache hivi hivi maex zetu wale watu ambao kuna watu hawajui maana ya maex. Maex ni wale watu ambao ulikuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Yani wewe hapo ulikuwa kwenye mahusiano na mtu ya kimapenzi, then mkaja mkaachana, huyo ndo anakuwa ex wako. Mimi sina ex mpaka sasa hivi. So yule mtu ambaye ulikuwa kwenye mahusiano naye ya kimapenzi then mkaja mkaachana, huyo ndo ex wako. Diamond Platnumz anakuambia kanyaga usijali, cause yeye tayari amekwisha wakanyaga kina Hamisa Mobetto, kina Zari the Boss Lady, kina Wema Isaac Sepetu, Penny na masta wengine kadha wa kadha ambao aliwahi kuwa kwenye mahusiano nao ya kimapenzi. E bana, ngoma ni ngoma na nusu. As I told you, mimi ngoma kama hizi wanaziita ngoma na nusu. Kiukweli penye sifa inabidi tumpe mtu sifa zake. Mtu akifanya kitu kizuri hatuna budi kumpa sifa zake. Hongera sana Diamond Platnumz, creativity ambayo ametumia hapa kutuletea ngoma hii ya Kanyaga, kiukweli ni creativity kubwa. That's why always huwa anatoa hit jamaa. So pongezi kwako Diamond Platnumz. Pia nisipompa hongera S2Kizzy kwa kuachia ngoma kali kama hizi, I mean mashine kama hizi, nitakuwa pia nimekosea. So pongezi kwako pia S2Kizzy kuendea. I know unanisikiliza muda huu, cause you are my number one fan also. So nipenda kuchukua nafasi hii kukupa hongera kwa kuachia mashine kali kama hii pamoja na nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Humo ndani anakuambia akanyaga kama fisi na ana roho ya usnichi, akulisha kuvishi, kwani vipi? Wale wazee wa shobo kudandia. Alafu sasa kuna wale klabu wa umbabia kanyaga. Kuna Slay Queens vibisho vya bandia, eti ukivipa hai eti madai vinakuvimbia. Kanyaga. Unajua kuna watu wanapenda sana kuvimba eh? Sasa wale watoto wazuri, au ukikutana naye njiani au ukutana naye club au ukutana naye kanisani, ukutana naye msikitini, sehemu yoyote ile, basi ukimpa hai tu anajua huyu anataka kunitongoza. Au ukimwambia mambo samahani dada, naomba nikuulize. Kwa nini? I don't know the reason behind kwa nini wadada wengi wakisimamishwa hivyo wanajua kabisa wanataka kutongozwa. No, pengine nataka kuuliza njia, pengine nataka kuuliza mitaa, wapi na wapi na wapi, nataka kuulizia. Lakini wadada wengi wale vibisho vishosti ukiitwa tu kwamba mambo samani, basi dada anajua anataka kutongozwa, tena anakuvimbia eti anasepa. Jamani wadada, inabidi muondoe hiyo fikra vichwani mwenu. Ukiitwa na mtu nataka msikilize, pengine ana shida ya muhimu au pengine amekuona unafaa, inabidi akupe kazi. Acheni kuwa na fikra mbovu bana, mnatuvimbia. Mkituvimbia next time Diamond Platnumz ametuambia tuakanyage tu, hakuna namna, ni mwendo wa kukanyaga tu kama buti la mugambo. Wale wavuruga mipango pia kanyaga, wazee wa Insta michambo kanyaga, eti baby niunge bando. Ebane, kwa upande wako ngoma hiyo umeipokeaje? Naomba niachie maoni yako, ni wakati wako sasa. Nisiongee sana, lakini point ambayo nilikuwa nataka kuiongea ni hiyo ya ma-ex. Diamond Platnumz amewataja kwamba ma-ex zake pia inabidi wakanyagwe na watu kuhisi au kuona design fulani kama amerusha dongo upande wa pili kwa ma-ex zake. Namzungumzia mtu kama Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady ambaye right now ndo mtu ambaye wako kwenye ugomvi naye mkubwa. Bora hata Hamisa Mobetto kidogo amejiengua, so ili dongo linamgusa zaidi Zari the Boss Lady kuliko hata Hamisa Mobetto na Wema Isaac Sepetu. Kwa Zari the Boss Lady right now design fulani kama anataka kushindana na Diamond Platnumz. Diamond akifanya hiki basi Zari pia anafanya hiki. Pia napenda kujuza kwamba siku ya juzi kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa na mwanadada mrembo huyo, namzungumzia Tanasha Donna Oketch all the way kutoka nchini Kenya. Kitumbo cha Tanasha kilionekana, so ile huenda aliposti zile picha ambazo wengine wanaziita TBT au zile picha za nyuma throwback. So alikuwa anatuzingua tu, lakini mimba bado ipo. Siku ile nilisema kwamba sijui ambaye tutaweka wapi macho yetu, tutaweka wapi sura zetu, tutaambia nini watu, lakini ipo jamani, so tunaendelea kuvimba. Ebana ya Zetodio, niachie maoni yako hapo chini. Ngoma ni kali au ya kawaida au ni kali kupita maelezo? Just drop your comment hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the mic, I mean mic, na alikuwa nimesimama mtu mzima mwenye middlesimba MIDDL 3DD3 Simba Young, uji kabisa nsioze, that's my name. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Wanatumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema, zaidi ya kusema bye bye till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
Inauma.